Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko akiwa katika kijiji cha Isonda wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita katika kutatua kero za wachimbaji wadogo katika mgodi wa Isonda, aliyepo mwekezaji wa kampuni ya Henan Mining yenye leseni halali inayomilikiwa na mwekezaji kutokea China, amechukizwa na kitendo cha wachimbaji wazawa kuvamia eneo hilo na kufanya shughuli za uchimbaji, huku akiwataka wachimbaji katika eneo hilo kuhakikisha wanafata sheria zilizowekwa. Akizungumza mara baada ya kusikiliza kero za wachimbaji hao, Waziri Dr. Biteko amesema katika mgodi huo kumekuwepo na viashiria vya kibaguzi kati ya mwekezaji huyo na wachimbaji wadogo wa madini, hali ambayo imekuwa ikipelekea kuhatarisha amani na kuwataka wachimbaji kutoingilia mwekezaji huyo katika eneo lake, kwani yupo kisheria na leseni yake ni ya halali katika kutumia eneo hilo. Katika hatua nyingine, Waziri Dr. Biteko ametoa maelekezo kwa baadhi ya wananchi waliotaka kuandamana kwenda kumshambulia mwekezaji huyo na kusema serikali iko macho kwa yeyote atakayefanya vitendo hivyo atachukuliwa hatua kali, kwani endapo wataona hawaridhishwi na uwekezaji wake wafate sheria na si kujichukulia sheria mkononi.
Nchi yetu inatawaliwa na sheria, inatawaliwa na kanuni, inatawaliwa na taratibu, inatawaliwa na miongozo. Sasa sheria tulizonazo zinatufanya tukae kwa amani wote. Kusingekuwa na sheria, mtu asingewasha gari kutoka Nyang'hwale mpaka Geita bila kugongana. Lakini kwa sababu ziko sheria zinakufanya utoke hapa na pikipiki yako hadi Geita bila kumgonga mtu. Kwa nini? Kwa sababu kuna sheria. Unajua kwamba nikiwa ninaendesha mimi upande wangu ni wa kushoto, nikifika kwenye pundamilia nisimame, waenda kwa mguu wapite. Sheria hizo zinatufanya tuwe na amani. Hata nyumbani kwako kuna sheria. Kuna baba ana sauti ya juu sana, kuna mama ana sauti inayofuatia, kuna watoto wanaosikiliza miongozo ya wazazi. Of course wako familia nyingine baba yupo kama hayupo kama mama kana sauti. Hata kama mnaongea kwenye kikome, mlio shikome kenyewe kanapika jikoni, wakati mnaongea wanaume kanakwambia utizobalempa, na baba anachekacheka hii leo nako gete. Ukiona hivyo ujue hiyo familia kama yo kaloma. Lakini kwa tamaduni zetu na kwa kawaida yetu, kila mahali pana utaratibu. Sasa hapa kuna hadithi zinazungumzwa na nimewasikiliza watu wengi mnazungumza hapa kwamba ninyi mmekuwepo kabla ya uwepo wa mwekezaji, na tusitumie neno Mchina. Tukitumia neno Mchina tunatumia maneno ya ubaguzi. Ni kama yeye Mchina kuite hawa wa Afrika, utajisikia vibaya. Tumia jina la kampuni yake, achana na Uchina wake. Hakujaza fomu kuzaliwa Mchina kama wewe ambavyo hukujaza fomu kuzaliwa mweusi kama Doto Biteko. Tunaelewana jamani? Lakini wote tuheshimiane. Nataka niwaambieni ukweli, na mimi nilishachagua kuambia ukweli. Hapa kuna leseni ilitolewa kwa kampuni. Inaitwaje hiyo kampuni? Henan, sijui Hena. Sasa ni kampuni ya wapi mimi sijui. Hii kampuni ilipewa leseni kwa mujibu wa sheria. Wakatokea wachimbaji wadogo, wakaja wakaanza kujipatia riziki. Walianza wawili, wakawa watatu, wakawa wanne, wakawa watano, baadaye wakawa 5,000, baadaye kikawa kijiji, baadaye wakajenga na vinyumba vya muda mfupi, baadaye wakajenga na guest zile za mabati. Hapa wamekaa mwaka sasa, na hata haya mabanda mnayoyaona yanayoitwa guest, bali mwanabane kenongwene mubabyalirwe chile mwanang'umbe chakitilwe hena ha. Ujue kwamba maisha yanaendelea ya watu. Sasa kama hali ni hiyo, mwenye leseni ana wajibu wa kulinda leseni yake, na sisi tuna wajibu wa kutokuvamia leseni ya mtu mwingine. Sasa kwa sababu ilishatokea, ninyi mkawepo hapa, eneo hili lote la leseni aliyopewa Henan lina square kilomita 8, ni kubwa sana. Eneo mlilopo halizidi hekta 20, ni eneo dogo. Wito wangu, nimewasikia hapa mnajaribu kutumia hisia na kumfanya waziri atamke vinginevyo.
Sasa mimi huwa sio mtu wa kutafuta makofi, mimi ni mtu wa kuambia ukweli. La kwanza, kwa hatua tulionayo kwa sasa, huyu mnayemwita mwekezaji abaki kwenye eneo lake, kwa sababu hapa kuna wachimbaji wadogo wote hawa. Hawa nao waendelee na maisha kwanza, wachimbe nao wajitibu na shida zao na njaa walizonazo. Pili, ninyi msimgeuze huyo mnayemwita Mchina kuwa adui. Mkimgeuza kuwa adui, sheria zipo zitakuja hapa, zitaelekeza utaratibu. Na nyie hapa sio kwamba mko hapa mna haki, hapana, lazima tuambiane ukweli. Ninyi mmekuja kwenye leseni ya mtu, na kwa kuwa kuna leseni ya mtu ni lazima tusimamie sheria hizo, leseni hiyo iheshimiwe. Lakini kwa sababu na nyie hapa ni kwenu, amezungumza vizuri sana huyu bwana, hapa ni nyumbani kwenu, hamna pa kwenda. Tuangalie utaratibu ulio bora zaidi wa kuwafanya nyie mpate maeneo ya kufanyia kazi, lakini na mwekezaji asiwasumbue na ninyi msisumbuane. Sasa nilipewa taarifa kuna kipindi walikuja hapa mkawarushia mawe. Kurusha mawe ni ushamba. Ukiona unarusha jiwe kwa mwekezaji, ujue unachokitafuta ni kufukuzwa.